Welcome. Jairus Robert is my YouTube channel name. Kuma baridi. Kuma baridi ni za aina gani, ni za aina gani na ni watu gani ambao wako na hizi kuma baridi? Utajuaje mwanamke ako na kuma baridi? Hmm? Jambo ambalo unafaa ujue ni kwamba mwanamume wa Kiafrika, tuanzie hapo. African men joto zao ziko juu kushinda the white men. Unaelewa? African men joto zao ziko juu kushinda white men kwa ajili ya hii ngozi, hizi ngozi zetu. Hii ngozi yetu ni dhahabu bana. Usidhanie kwa sababu wewe ni Mwafrika sasa utajidharau. Uko na umuhimu mkubwa sana. Sikiza hii video mpaka mwisho, utaweza kujua sababu ya mimi kukuambia hivyo, na utapata kuweza kuelewa ni kwa nini mambo mengine hutendeka. Takuibia siri. Mwanamke wa Kiafrika ako na joto jingi kushinda mwanamke wa kizungu ama mwanamke mweupe. Mwanaume ako na joto jingi kushinda mwanamke. Yes, vile huwa tunaelewa tu mwanamke ako na joto, anatupatia joto, tunamshika. Hii joto yetu huwa inakuwa iko juu sana kushinda ya wale wanawake. Ndio maana unapata wakati unaingia hivi mwanamke, Wakati unaingia hivi mwanamke, mwanamke hutoa sauti sababu ile joto ambayo imemuingia iko juu sana. Na mwanaume wakati anaingia mwanamke atajua hii kuma ni baridi ama ni iko na joto. Unaelewa? Wanawake weupe wako na baridi. Wanawake weupe kuma zao ni baridi kushinda wanawake weusi. Wanawake weusi ngozi zao, wale weusi ama chocolate in color, Ama chocolate complexion huwa inasemwa hivyo. Wako na joto ambayo inaweza kufurahisha mwanaume. Wako na joto ambayo inapatia mwanaume raha. Ndio maana mwanamke mweupe unapata wakati mwingine unadinywa na mwanaume na anakuacha. Ni mrembo, wewe ni mweupe. Unashangaa, mbona mimi mwanamke mweupe hivi na hii urembo wangu wote sina mwanaume? Ama mwanaume wanakaa mtu wananipiga miti na wanatembea, wanapiga miti na wanakanyaga mbele. Hilo ndo sababu kuma yako ni baridi. Na si ni ile baridi ati barafu, hapana. Kuna ile joto ambayo inahitajika ndiposa mwanaume aweze kuenjoy pale ndani ya nunu yako. Kuna ile joto ambayo inahitajika ndani ya nunu yako ndio mwanaume aweze kumwaga. Sasa kama hawezi pata hiyo raha, basi kuma yako ni baridi. Usidhanie kwa sababu wewe ni mweupe, uko na urembo, ati wewe ni mtamu. Kuna uwezekano mkubwa kuwa kuma yako ni baridi na sasa wewe si mtamu. Na hii ni kwa ujumla sasa. Hii ni jambo ni kwa ujumla sasa hii. Wanawake ambao wanapenda kukunywa vitu baridi, kuma zao ni baridi. Wanawake ambao wanapenda kukunywa vitu cold drinks zinaofanya kuma zao kukua baridi, sababu ile baridi Unaikunywa inaingia kwa mwili. Sasa unajua maana ya kukunywa maji baridi, kudehydrate. So if you take excessive cold drinks kwa mwili wako, unafanya mwili wako unakuwa na baridi. Mwili wako unang'ang'ana kutafuta joto mpaka kule kwa kuma yako. Sasa wakati unakutana na mwanaume, mwanaume anapata, "Ah, hii kitu ni baridi bwana." Jambo lingine kwa ujumla pia, wanawake ambao wanapenda kuvaa miniskirt, kuma baridi. Sasa hebu tazama hili, eh? Hebu cheki hivi, wewe ni mweupe, unapenda kukunywa vitu baridi na unapenda kuvaa miniskirt ati ndio uweze kuvutia wanaume. Ndio uweze kuvutia wanaume na hizo mapaja zako brown brown. Ndio maana unapata mwanaume wa kizungu wanapenda wanawake wa Kiafrika kwa sababu joto za Kiafrika ziko juu sana. Kuma ya mwanamke Mwafrika, kuma ya mwanamke mweusi, nunu yake ni tamu sana. Ushaiona mwanaume mzungu ama mwanaume mzungu akaoa mwanamke mweupe? Yaani ameacha wazungu wao, lakini amekuja Afrika, alafu bado anatongoza mwanamke mweupe kwa Kiafrika? It's very rare. They know. Wanajua. Wanajua mwanamke mweupe kuma yake ni baridi. Mwanamke mweupe, ni vipi utafanya ndiposa uweze kukua na kuma ambayo iko na joto? Jambo la kwanza, punguza kuvaa miniskirts, vaa nguo ambazo ziko na joto. Jambo la pili, kabla uchapane miti, kama unajua leo ni kulimana miti, jaribu kukunywa vitu ambavyo vinaleta joto kwa mwili. Vitu kama kitunguu saumu imechanganywa na tangawizi, ndimu, ile concoction. Ukikunywa hiyo kitu huleta joto. Ama kunywa maji yenye iko na kitunguu na nini, tangawizi, ama kula chakula za vitunguu saumu. Chakula zile ambazo ziko na natural spices zinachangia joto kwa mwili. Unaelewa? And not to excess of it, sababu pia ukikula excess itakuletea madhara. Kula tu ile chakula kiwango ama ile spices kiwango naturally ambayo italeta joto kwa mwili. Yenye mwanaume akiingia hivi, da! Hii kitu iko tamu bwana. Yes, ndio maana unapata wanaume ambao hawajatahiriwa wanapenda kudinyana na wanawake ambao ni weupe. Ni kwa nini? Kwa sababu pale ile kuma ni baridi, na unajua kuni ya mwanaume ambaye hajatahiriwa, ile ngozi inakuwa ikirudi nyuma, inakuwa iko sensitive. Sa anapata zinaendanisha. Yaani joto haliko jingi na huku joto haliko, yaani ile sensitivity inakuwa reduced. Unaelewa? Sasa ile joto yake mingi inakuja na kutana na ile ni baridi. So wanaendelea kucheza hivi. Ndio siri kama hujawahi jua. Wanaume weupe wanapenda kutongozana na wanawake weusi kwa sababu ya hiyo. Umeelewa? Na wanaume weusi, kama unanisikiza, hiyo ndio siri. Wanawake weupe ni rangi tu, si ati ni watamu vile ambavyo kwa akili yako huwa unadhania ati ni mwanamke mweupe ndio atazaa mtoto mweupe, atazaa watoto. Lakini sasa hebu angalia, ni kwa nini unamcheat? Kwa nini wanaume ambao wameoa wanawake weupe wanacheat sana? Ni kwa nini? Na hata mwanaume mwenye ameoa mwanamke mweusi bado atacheat kwa tamaa tu. Anataka kucheat na ule mwanamke mweupe kwa tamaa, lakini if you come to the reality, ule demu mweusi, ule demu yake ule mweusi ni mtamu kumshinda ule mweupe.
So nimekupatia siri ya mademu weupe na kuma baridi. Kuma baridi inatokana hapo. Si rahisi upate mwanamke mweusi kuma yake ni baridi. Wengi ya wanawake weupe kuma zao ni baridi, na umeweza kujua ni kwa nini. So wewe kama wewe ni demu mweupe ama uliamua kuchapa bleach ati ndio ukuwe mweupe, wewe jua tu kuma yako ni baridi. Ule mwenye alikudinya ukiwa na ngozi nyeusi na mwenye na akirudi kukudinya tena ukiwa umebleach ngozi yako atasikia utofauti, sababu umeexpose ngozi yako sana, unaelewa? Wale wanawake weupe ngozi zao zinakuwa exposed sana kushinda wale wanawake weusi. Before uchapane kuni mwanamke mweupe, fanya exercise, mweka joto kwa mwili, fanya ruka ruka, fanya nini, mdare mwanaume, jiweke joto, shika, fanya vitu ambavyo vinaleta joto kwa mwili, eh? Ndio mwanaume akiingia pale anasikia da, kitu iko sawa. See you in my next video. Don't forget to subscribe.